Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, mwana Bina Update, karibu sana kwenye Bina Update, na huu ni mwendelezo wa habari zote ambazo unakuwa unazipata kutoka hapa hapa Bina Update. Najua una enjoy sana kupata update mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanya vizuri kwenye social media na sehemu mbalimbali. Na hii hapa nakusogezea ni baada ya tetesi au baada ya dirisha la usajili kufunguliwa, kumekuwa na tetesi nyingi sana ambazo zinaendelea kuhusu spoti, na kumekuwa na mambo mengi baada ya dirisha la usajili kuwa limefunguliwa. Na kulikuwa na tetesi za Feisal Salum kujiunga Azam au kujiunga na klabu yoyote ambayo itakuwa inamhitaji, kwa sababu baada ya kuwa jana ameaga kuwa anaondoka Yanga, akawa ameandika ujumbe fulani kwenye social media na ulisambaa sana, na watu wengi wakawa wameongea vitu vingi sana kuhusiana na hicho kitu. Naaga klabu ya Yanga, naaga mashabiki na vitu kama hivyo. Sasa tujui Feisal ataenda wapi, Azam au Simba au timu nyingine huko nje. Kwa tunasubiri bado kuona hilo ambalo linakuja kutokea au bado atabaki Yanga. Pia bwana, kuna hichi ambacho Haji Manara amezungumza leo.
Oh, wananchi, nipo zangu Istanbul. Nataka niongee na wewe mshabiki wa mpira wa Young Africans. Leo tuna mechi muhimu sana sana sana. Mechi za aina hii ndio zinafanya maamuzi ya nani awe champions wa ligi yetu. Najua sisi sio wenyeji wa mchezo, kwa hiyo kwenye eneo la mapato tukijaa uwanjani hatufaidiki, lakini sisi tuna kubwa tunalolihitaji kutoka kwenu, tufaidike kwa sapoti yenu ili tuweze kupata points 3. Mabibi na mabwana, tunahitaji points 3 kuliko mapato. Tunahitaji tushinde hii mechi, tunahitaji tuendelee kumaintain nafasi yetu ya juu ya kuongoza ligi na hatimaye tuje kuchukua ubingwa wetu wa 28. Ladies and gentlemen, hii ni mechi ya do or die, ni mechi ambayo itaturejesha mchezoni. Kwenu wachezaji, let's focus na pitch, let's focus na dakika 90. Msihangaike na siasa za mpira zinazoendelea. Narudia, nyinyi mnatakiwa mpigane kwa ajili ya jezi ya Young Africans, mcheze mchezo wenu. Mimi nawaombea na nitaangalia mechi kupitia Azam app, na jezi yangu tayari ni hii hapa black, nitavaa black. Hayo mengine ni siasa, kama nilivyosema, nilivyoandika jana na nilivyoendelea kuandika na nitakavyoendelea kusisitiza. He is not for sale at all, at all. Iwe $1 billion, iwe hela yoyote ile, hauzwi na ataendelea kucheza Yanga. Kila kanuni mtakayoijadili iko side yetu. Tumezungumza na Fei, mi binafsi nimezungumza naye sana jana juzi kwa kirefu. Tunaangalia namna gani kama tulivyosema ya kuboresha maslahi yake, ya kuongeza mkataba wake. Sisi tunafikiria kumuongezea mkataba. Yanga ni kubwa sana, nimemwambia jana Feisal, amenielewa na naamini viongozi wetu ndani ya siku mbili hizi watamaliza huu mjadala. Ataendelea kucheza Yanga. Taendelea kuheshimu matakwa ya clubs nyingine kutaka wachezaji wetu kwa sababu ni bora, lakini lazima taratibu zifuatwe, na naamini kwa hadi hivi sasa Feisal Salum Abdallah Toto ni mchezaji wa Young Africans till pale ambapo sisi Yanga tutaridhika kumuuza, na kwa sasa he is not for sale. Twendeni kwa Mkapa tukachukua alama tatu, tukacheze kama mabingwa, tuonyeshe how Yanga is big. Nipo hapa Istanbul, Turkey, na nimekaa hapa nasubiria muda wa mechi niangalie. Uzuri time zetu ziko sawa, sisi na Tanzania wote tuko sawa, yaani muda wa sasa hivi wa huko nyumbani exactly ndio muda uliopo hapa. El Bugatti from Istanbul, Turkey. Bye.
Kwa habari za entertainment, sports, Politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.